Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishuka Jibril akamwambia, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ish ma shit, ishi vyovyote utakavyoishi, fa innaka mayitun, fahamu wewe si vinginevyo ni maiti. Wa ahbib man ahbabta, na mpende utakayempenda, fa innaka mufariqun, iwe mtu au vitu, iko siku utachana navyo. Wa'mal ma shit, fanya chochote unachokitaka katika dunia, fa innaka majziyun bi, hakika wewe utalipwa mbele ya Allah. Kisha akasema na yeye maneno yake, kun fi dunia, ishi katika hii dunia, kuwa katika hii dunia, kaannaka gharibu, kama kwamba wewe ni mgeni. Kaannaka gharibun. Sasa jiangalie mimi, angalia na wewe, tunaishi wageni duniani au wenyeji? Tumejikusanyia, tumejenga, tumeimarisha, tumeweka mpaka mwanadamu anaomba tu bado. Allah akikupa vyote utavika wapi ulivyoviomba? Tosheka, ishi kama mgeni. Mtume anakupa maisha ya kuishi, kaannaka gharibun au abiri sabili, kama sio mgeni, ishi kama mpita njia. Kisha akazungumza akasema, mali walidunia, kwani nini mimi na dunia? Innama mathali, hakika mfano wangu mimi, wa mathali dunia, na mfano wa hii dunia, karakib, ni mfano mtu alopanda, nistadhili tahta shajara, akakaa. Umeona huu mti, jua kali, akakaa tahta shajara, akakaa chini ya mti, anasubiri jua lipite, jua lipite. Thumma raha, akapunzika vizuri, kisha akapunzika. Sasa jua lishakwenda, akishapata hali ya hewa nzuri. Watarakaa, Mtume anasema hayo akashapata, akapunzika, mti huu ataukata ende nao nyumbani, atauacha. Na sisi dunia tutaiwacha. Basi Allah tujalie dunia iwache kabla haijakuacha, ijenge kaburi lako kabla hujaingia.